Tumekuja kuwaombeni wananchi wote, wanachama wote, wazee wetu, kwa maombi yenu yote. Hatuwezi kusema mkajichagulie kiongozi yote, sisi tunasema kama wa Chama cha Mapinduzi, mkawachague wagombea wote waliopitia Chama cha Mapinduzi kutokana na kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Maana mtu asiyefanya kazi unampa mshahara gani? Mtu hajafanya kazi unampa mshahara, unamhurumia? Tunampa mtu aliyefanya kazi. Chama cha Mapinduzi, na waambieni, serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata nchi jirani wanamezea mate. Tuko vizuri sana, wala sio kidogo. Chini ya msimamo wa mama yetu tulikuwa tunasema mama, mama shupavu, mama mwenye moyo, mwenye hekima, mvumilivu. Hata kumekuwa na maneno mengi, lakini mama hasemi hata moja kwa sababu ya uvumilivu. Lazima tunasema mama, wale wote wanaosema vibaya juu yako mwachie Mungu ndiye ashughulike nao, lakini wale wanaopenda kusonga na maendeleo, songa nao mbele. Baada ya mchakato wetu wa chama, ndani ya chama vikao kukaa na kuteua wagombea, na kama wengine walivyoeleza hapa kwamba walikuwa wengi au tulikuwa wengi, lakini ilikuwa lazima wapatikane wachache ndio wawakilishe chama. Tulikuwa wengi, tulikuwa kwenye ubunge tumegombea zaidi ya 22, lakini anatakiwa mpaka hajapatikane mmoja. Sasa kama kura ikuniangukia mimi, si kwamba nilinyimwa kura. Mungu hakupenda mimi niwe mbunge kipindi hiki. Alipenda kijana wetu Patali Shida Patali ndiye awe mbunge. Tena bado kijana mdogo. Labda mimi ningeongeza kipindi kimoja ningesema tayari mgongo umeanza kuniuma. Japokuwa nao kwenye uongozi unapenda ukafie mbele tu. Watu wanakuambia unauma, unasema hapana, mimi siumi. Hata kama umechoka. Tumewaleta hawa mbele yenu ndugu zangu, ya kwamba tukiwaleta hawa mbele zenu ili tuwaombee kura kwenu. Tarehe 29 itakapofika, basi msikisahau Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkachague Chama cha Mapinduzi. Na ningesema hatuna, labda wako ndio wapo. Unajua, na mtu mwingine anaweza kufika uwanjani aone timu inachezaje, na siku moja hajacheze vizuri, lakini bado Chama cha Mapinduzi kina uwezo mkubwa sana wa kuongoza taifa hili. Tarehe 29 kampeni kura, diwani wetu atakuja hapa, ataeleza, tampa nafasi ili aweze kusema, aeleze yale atakayoweza kuyasema, atakayotarajia kuyafanya. Lakini kikubwa ni kwamba viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, akiwepo diwani binti yetu Aida, akiwepo mheshimiwa mbunge ndugu yetu Patali Shida Patali, na akiwepo mama lake, mama letu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkitengeneza watu watatu hawa, mmetengeneza timu nzuri zaidi. Wakina mama hoye, sisi tunapata nafasi ya kutembea kidogo. Ukienda Tanzania hii imechangamka sehemu zote. Yaani sehemu zote barabara zinalimwa, hospitali zinajengwa, shule zinajengwa, nini mnajengwa, miradi ya maji inapanuliwa, umeme unaweka mpaka kwenye vijiji mpaka kwenye vitongoji. Ni yani ghasia kwa sababu ya kuletea nchi maendeleo. Tanzania imebadilika sana ndugu zangu.
Usongwe kupitia chama dume, chama imara, chama makini, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kabla sijaanza kuongea chochote, niwashukuru sana viongozi wangu wa chama kwa kunipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Utengule Usongwe. Mimi mbele ya jua hili, mbele ya uso wa dunia, mbele ya Mwenyezi Mungu, nafasi hii mlionipa wananchi wa kata ya Utengule Usongwe kupitia chama changu cha Mapinduzi, nitaenda kuitendea haki. CCM oye! Mgeni rasmi akati anaongea na watangulizi walioongea wamesema mambo mazuri, mambo ya msingi, mambo ya kutuimarisha na kutujenga. Kipekee kabisa nimshukuru diwani mwenzangu aliyetangulia, Mheshimiwa Ntunjilwa, kwa maneno yako mazuri kaka yangu. Tumekuwa wote kwa miaka 5 katika miradi aliyoisema, hata mimi nimechangia kuhakikisha inakuja katika kata yetu. CCM oye! Mimi niseme mambo matatu machache kabisa, kwa sababu utekelezaji unakuja. Wanaihombe, Chama cha Mapinduzi hakijanichagua kwa bahati mbaya. Ukiniona nyama zangu kama zimeishia ndani ndani, kama kuna upinzani, mimi ni wa kweli. Waambie Chama cha Mapinduzi kimechagua wagombea makini, kimenileta Aida, niko timamu, niko makini. Usinipime kwa hizi nyama, tukutane kwenye utekelezaji. CCM oye! Wananchi wa kitongoji cha Ihombe, tembeeni kifua mbele. Awamu ambayo nitaiongoza mimi kama diwani wa kata hii itakuwa ni awamu ya kitofauti sana. Itakuwa ni awamu ya kukimbia, sio ya kulala. Itakuwa ni awamu ya matendo, sio ya maneno. Maana maneno hata kwenye kanga yapo, si ndio? CCM oye! Kata hii itaongozwa na Aida na wewe. Aida peke yake hawezi kuleta maendeleo. CCM oye! Lakini mkimpa Aida ushirikiano, mkikipa Chama cha Mapinduzi ushirikiano, naomba niwaambie kwenye swala la miundombinu kuna mambo mbalimbali. Kuna vivuko vyetu wamesema hapo waliotangulia. Mimi niwahakikishie, mimi sitakuwa diwani wa maneno. Nikija kwenu tunatenda. CCM oye! Mkiona nimekuja kwenu, maana tunakuja kutatua changamoto. Amesema mtangulizi wangu hapa kwamba kuna daraja linavuka shuleni. Jamani, mambo mengine tusiongee, tukutane site. Tukutane site. Hivi kwa umri wangu nafikiri napenda kukiachia kijiti. CCM oye!